Mzee wa kunyosha, mambo vipi bwana?
Mambo poa, kumekucha salama, nimeshinda salama na saizi ni jioni, niko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda?
Fresh.
Bwana, Simba dhidi ya Coastal Union. Lakini kabla hatujaanza kuizungumzia mechi hiyo, kuna lile sakata lilikuwa linamhusu mchezaji wa Young Africans Damaro. Lilikuwa likieleza kwamba yeye anacheza ndani ya Young Africans kama Mtanzania, lakini watani zenu Simba walikuwa wanaona kwamba bado yeye hajakidhi vigezo vya kuweza kutambuliwa kama ni Mtanzania. Lakini taarifa ambayo imetolewa na Shirikisho la Soka Tanzania kwa maana ya TFF limeweza kuweka mambo bayana kwamba yeye ni mchezaji halali wa Kitanzania na jambo hilo limefungwa kwa namna hiyo. Una lipi la kuzungumzia kwa uchache kuhusiana na hili?
Mimi nafikiri manake kwa viongozi wa Yanga na viongozi wa TFF wao ndo wanalijua ili sakata kwa undani zaidi. Maana wao ndo wanaelewa nini ambacho walichokuwa wanachokifanya. Na mamlaka ya serikali imemtambua yule kama ni raia, imempa manake uraia wa Kitanzania. Kwa hiyo nadhani manake siku zote uraia manake mamlaka kama yatakuruhusu wewe uwe raia wa Tanzania, sidhani tena hapo kama kuna dauti nyingine. Issue iliyowepo manake ni inawezekana kuwa labda FIFA kweli hawatambui manake ye uraia wake wa Tanzania labda hawautambui, lakini sidhani kama mpaka anasajiliwa Yanga kinapelekwa kibali chake kuwa yeye ni Mtanzania, sidhani kama FIFA wanaweza kama manake wasijue kuwa yule pale amepewa uraia wa Tanzania. Iko kitu mimi sidhani, lakini ila zaidi zaidi manake wenye mamlaka yenyewe kama ameshasema kuwa bwana yule ni halali kuchezea Yanga, basi manake ni kongole, kwa sababu ukisema manake kama ndo hivi bwana ndo angesema sio halali, manake leo hii Yanga manake tukiwa tunazungumzia saizi inamfuata Coast nani, inamfuata KMC kule kwa kuburuza mkia, manake alama zote akichukua unafikiria manake kuna nini tena hapo? Sidhani kama Yanga atabaki hata na alama moja, maana ukizingatia ana mechi nyingi amecheza. Sikosei hata katika mechi hata kama 10 zinaweza kuwa zinafika. Kwa hiyo 10 maana ni alama 30, alama 30 ina maana kama anabakia na alama 8. Kwa sababu mchezaji kucheza mechi sio ni maana yake mpaka aanze first 11. Kitendo cha kuwepo tu kwenye benchi lile ambalo la ufundi siku ya mechi ni tayari maana yake amehusika kwenye mchezo moja kwa moja. Kwa hiyo ikitokea kama ndio hivyo ujue maana yake taifa linaangamia.
Wewe umefurahi?
Lazima nifurahi. Sasa manake Yanga ikashuka daraja au saizi hapa ianze kujipapatua kujinusuru kushuka daraja, hiyo si aibu ndugu yangu?
Lakini mzee wa kunyosha, mbona baadhi ya mashabiki kama wewe ambapo unasimamia katika ukweli, ukisimama labda ulivyosimama swala la DDR ulionekana watu wanasema wewe kama sio shabiki wa Young Africans. Kwa nini inakuwa hivi?
Mimi siku zote huwa napenda manake kuongea kweli, ndio maana hata ili sakata lilivyotokea nikasema ili sakata manake linawahusu Yanga, linawahusu TFF, na kama Simba yeye ameenda kulalamikia na Simba wenyewe ndio litakuwa linawahusu. Majibu leo yametoka, mimi nadhani hapo siwezi nikaongeza kitu chochote zaidi zaidi.
Kwa nini baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanasema wewe unaposimamia ukweli labda kuzungumzia jambo fulani ambalo halina maslahi makubwa na timu yako, basi wanasema wewe ni mamluki? Kwa nini inakuwa hivi?
Ametazama tumetofautiana. Kuna watu ambao Yanga wenzangu kama mimi na bado huwa manake nikiongeaga huwa wananielewa na huwa napokea komenti zao nyingi sana, huwa manake wanapongeza. Mimi siwezi kupindisha pindisha eti kwa sababu manake kwa kuipendelea timu yangu. Eti hata kama manake inaenda tu kumvava basi mimi yani manake na mimi niwafuate hivyo hivyo. Mimi sipo hivyo. Mimi ni siku zote nimeamua kusimama katika ukweli, nitakuwa mkweli. Sehemu ambayo manake pa kunyoka hivi nitanyooka. Sehemu ambayo sio ya kunyooka basi nitasema manake kile ambacho kilichokuwa kweli. Siwezi kuongea kitu cha uongo.
Bwana, tuangazie mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Una lipi la kuzungumzia kuelekea kwenye mchezo huo?
Mtoto wa mjomba na shangazi.
Mtoto?
Wa mjomba na shangazi.
Una maana gani?
Mtu na ndugu yake yule.
Mzee wa kunyosha bwana.
Hilo hakuna manake, hakuna shabiki wote wa mpira hapa Tanzania ambao hawajajua manake kuwa Coastal Union na Simba ni mtu na ndugu yake. Kwa hiyo labda kama manake unajua mnaweza mkawa mpo ndugu, lakini kuna ta fulani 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 hivi zinaweza zikatokea zikafanya manake mkosane. Kwa hiyo mechi mimi nasema inaweza ikawa ngumu kutokana na tafulani zilizotokea, lakini wale ni mtu na mjomba wake.
Kwa hiyo Beka na Bakari tu basi.
Yeah.
Je, timu moja wapo ambayo na yenyewe iko kama Beka na Bakari kama walivyotaja Simba dhidi ya Coastal Union?
Zipo timu nyingi, kwa mimi kwa umri wangu niliokuwa nao ambazo nazozijua, tukirudi hata huko nyuma nyuma kabisa kuna timu moja ilikuwa inaitwa Molo United, ulikuwa unajua?
Naisikia ndio.
Yeah, Molo United sasa naye ilikuwa ni maana yake ni moja ambayo ya timu ambayo maana yake ni sifa ambayo ni upande wa mnyama mnyamani. Mashona. Kuna nani, kuna hawa Lipuli.
Unaipata?
Naipata Iringa hiyo.
Iringa hiyo Yule naye mnyama mnyamani.
Yanga timu yako vipi naye?
Yanga na zipo, kulikuwa na Toto Africa. Toto Africa Umeshaona?
Kwa sasa hivi?
Saizi hapa ni Singida Big Stars. Hilo ndo najua hilo ndo ulikuwa unalisubiri kwa hamu sana. Hizi ni Singida Big Stars. Na Yanga ni beka na bekani.
Ndo beka na Bakari hapo. Bwana vipi sasa mchezo leo mnyama? Mnyama anapata alama tatu leo?
Naziona zipo alama tatu. Naziona zipo alama tatu kwa 100% kama manake wataendelea pale walipoishia, kama manake wachezaji watakuwa manake na fomu ile ile ambayo walikuwa nao kwenye mechi zilizopita, basi mimi naziona alama tatu, japo mchezo hauwezi ukawa rahisi, maana saizi naye Coast naye anajipambania.
Coastal Union anajipambania. Lakini ukiangalia wachezaji kama kina Clatous Chota Chama, kina Libasse Gueye, kina Anicet Oura, huoni kwamba wanaenda pengine kuweka pressure zaidi, na ukizingatia Simba anacheza nyumbani, pengine wanatafuta alama tatu kabla hawajaenda kucheza dhidi ya Azam FC tarehe 5?
Unajua ukiangalia hii mechi nayo imekaa kimtego mtego. Simba hawezi kufunguka sana kwa sababu ana big mechi ambayo inafuata, afu iko karibuni, maana Omnist leo anacheza, kunakuwa kama kuna siku tatu tu, masaa 72 tu anaenda kucheza tena na Azam, na ni mechi ngumu kama unavyojua Azam sio mechi rahisi. Huwa mara nyingi Azam anapokutana na hizi timu ambazo kubwa, na yeye huwa anakuwa naye mkubwa, ujue anacheza kikubwa tofauti anapocheza. Angalia hata jana namna alivyocheza na Singida ni tofauti anapocheza na Yanga, ni tofauti anapocheza na Simba. Kwa hiyo hii mechi ya leo ni kama ya kupasha misuli kwa Simba ili kwenda kumkabili Azam,
Unadhani leo nguvu kubwa sana Simba ataitumia ili kuhakikisha kwamba labda vyovyote atakavyokuwa apate ushindi kuelekea mchezo wa tarehe 5?
ili aweze kujitengenezea mazingira mazuri katika kuelekea mchezo wa tarehe 5 na kuweza kupata matokeo pia katika mchezo wa tarehe 5. Inabidi manake leo hii ashinde, manake apate matokeo ili aweze kujitengenezea manake mazingira yaliyokuwa mazuri. Manake unajua siku zote nilikuwa nasema unapopata matokeo ya mechi, hata kama mechi itakuwa ni ya kawaida, inajenga confidence kwa wachezaji ili manake kwenda kufanya vizuri katika mechi ambazo zinazofuata. Kwa hiyo hivyo huwa ndio inavyokuwa. Yeah.
Manake mnyama leo hii unampa nafasi ya kuchukua alama zote tatu mbele ya Coastal Union.
Sidhani yani kama Coast anaweza kumzuia mnyama Simba, sidhani. Kitokea huwa inatokea, huwaga inatokeaga hivyo. Kuna msimu ambao Coast alibimba, alikataa kabisa ni kuchukua bahasha. Kwa hiyo sidhani.
Kunakuwa na basha kweli au maneno tu bwana?
Sisi huwa tunaaminigi hivyo, lakini kwa mimi upande wangu huwaga naonaga tu ni romance ambazo hazinaga mashiko.
Hazina
Hazinaga mashiko. Ni unajua siku zote watu waelewagi tu kitu kimoja.
mashiko.
Hizi timu za madaraja ya kati huwa manake wachezaji wao huwa hata wale walimu wale huwa wanawaambia kabisa, jamani, hii ndo mechi yenu, hii ndo mechi yani unaweza ukashangaa dirisha kubwa, unaenda Yanga, unaenda Simba, unaenda Azam. Kwa hiyo huwa wanaambiwa ni kabisa. Kwa hiyo unakuta pale mchezaji manake yani ana mpaka tone la mwisho kabisa, yani la jasho lake yani kabisa kuhakikisha kuwa anafanya vizuri ili msimu ujao manake aje katika timu kubwa yani. Kwa hiyo mara nyingi ikitokea hivyo huwa mechi inakuwa ngumu.
Mechi inakuwa ngumu.
Yeah.
Kwa upande wako natamani mnyama Simba leo apate alama tatu dhidi ya Coastal Union.
Mimi sasa nitatamani alama tatu apate Simba wakati mimi ni Yanga ambao manake namuombea siku zote mabaya Simba ili mimi niendelee pale kukaa juu pale. Kule unajua kuna baridi.
Kwa hiyo upendi mnyama leo apate ushindi.
Mimi siku zote huwa namuombea manake Simba afungwe tu. Siwezi kumwombea eti apate nani. Yeye akipata ushindi manake huwa naumia nini. Ila leo sina timu ya kuishabikia kwa sababu zile zote ni ndio hivyo, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba.
Mtoto shangazi?
Mtoto wa mjomba.
Ah bwana mzee wa kunyosha bwana.
Lolote liwe tu.
Lolote liwe. Ujumbe wako kwamba unautuma kwa mashabiki wa Simba.
Kama kawaida ilivyokuwa sisi mashabiki, manake ni shabiki wa 12 katika mchezo wa mpira, wajitokeze kwa wingi wakaishangilie timu yao, waipe power ili manake iweze kufanya vizuri. Unajua shabiki manake ana nguvu kubwa sana ndani ya klabu yake. Kwa hiyo hilo ndo rai yangu ni manake kwa nani, na haya masuala si ya Damaro si ya nini, waende kasi yani manake ruksa ipo.
Waende?
Kasi.
Wakienda kasi vipi itakuwa?
Mimi nafikiri wakienda kasi manake ndio itajulikana mbivu na mbichi.
Sasa Senegal wameenda kasi ujue. Na mambo yanaanza kuwa mazito kwa Morocco.
Sasa Senegal ile issue yake ni tofauti na hii.
Sasa manake mpaka mtu anaenda kasi ujue tayari pengine anaamini kwamba anaenda kupata haki yake.
Unajua kasi maana yake uendi tu hivi hivi. Lazima maana yake unaenda unatoa kianzio kule maana yake cha kwenda watu wakae maana yake wasikilize kesi yako. Sasa ile hela ambayo maana yake unaotoa kule ni hela maana yake ufanye mambo mengine kwa sababu
Kwanza mfumo wa Damaro kwenye usajili wa FIFA Anasomeka raia wa nchi gani?
Kuna usajili wa mimi sina utaalamu wa vitu hivyo, labda wale mamlaka yenyewe ndio wanaweza kalizungumzia hilo swala.
Maana yake kama Simba kienda kasi pengine wana ushahidi kule bado mambo hayajabadilika labda.
Yanga sio wajinga bwana, Yanga wana viongozi wa ledi, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo yani ni vitu ambavyo havipo, mimi naviamini.
Unaamini kabisa kwamba
Naamini kwa sababu hata TFF wenyewe hawezi kufanya hoja, kwa sababu yani TFF si zile sheria za FIFA zote zimelala pale kwao. Hawawezi manake kufanya manake ni yani ujinga kama huo hapo wahatarishe manake soka la Tanzania liharibike manake kwa sababu ya ujinga kama huo. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kipo sawa, ila hizi ni mbinu ambazo ni mind game. Unajua Simba manake analazimisha manake yani iwe isiwe, inyeshe mvua liwake jua, yani msimu huu lazima afanyaje, achukue ubingwa. Kwa hiyo anatumia mbinu gani? Ndio moja wapo hizo hapo, ndio mind game. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Yanga, wazee wa Yanga kabisa, tusitoke manake kwenye reli, tubaki kwenye msimamo mmoja, tuipambanie timu yetu ili manake tuendelee manake kuchukua ubingwa.
Kabla hajatoka kwenye kamera, Simba inaelezwa kwamba anaenda kupata basi lao jipya kutoka kwa mwekezaji wao ama mdhamini wao Jairuti, na wanaenda kujengewa uwanja. Vipi nyinyi pale Jangwani uwanja umeanza kujengwa?
Jangwani si ndo kwanza manake unajua sio kila kitu manake kinakuja tu vuvu hapo basi manake nani. Si process manake zinaendelea nadhani manake.
Simba anasema anaanza kujenga bwana.
Ni sawa kama hao ni kila kitu kimekamilika na mzigo upo, watu wanaanza kujenga. Ni kongole, maana hivi vilabu hivi washindwa kuelewa manake vina miaka, yani vina umri mkubwa. Alafu mafanikio yake manake utaambiwa tu mafanikio ya vikombe vya ndani kwisha. Mambo mengine yanakuwa hamna. Kwa hiyo kama manake Simba wataanza kujenga uwanja na Yanga nao kama watajenga, ni kitu ambacho kizuri kusema za kweli, kwa sababu vilabu vyetu vikubwa tunashindwa na timu kama manake tuchukulie kama vile nani wale Mtibwa Sugar wana uwanja wao, japo manake ni uwanja nani, lakini wana kiwanja angalau at least hata mechi kadhaa kadhaa hizi za kawaida kawaida wanaweza kucheza pale, na sio kucheza tu, hata Simba Yanga washaenda kucheza pale. Kwa hiyo inakuwa manake ni kitu ambacho manake kinashangaza sana kwa timu kubwa kama hizi. Mimi sifikirii yani Simba au Yanga kama wanashindwa kujenga uwanja, ila kuna janja janja nyingi ambazo zinazofanyika kuhamisha maendeleo kama hayo ya kupata uwanja.
Shida nadhani ni nini mpaka Simba angalau wanaonyesha matumaini kuliko Young Africans? Kule Kigamboni mlipewa uwanja miaka ile, lakini mpaka hivi sasa tujui imefikia wapi, lakini hivi sasa tunashuhudia mnapewa hati ya kumiliki eneo la Jangwani na kuweza pengine kuanza ujenzi, lakini bado mambo yako vile vile. Shida ni nini?
Mimi kwa taarifa ambazo nilizokuwa nazo manake za ndani kabisa, kuwa ili uwanja manake pale uweze kukamilika, ule mradi kwanza ukamilike, ili uwanja manake ndio uanze kujenga, kwa sababu ule uwanja manake unategemea kukamilika kwa ule mradi ambao ulikuwa pale Jangwani. Kwa hiyo mimi nafikiri manake kila kitu manake kinaenda kwa wakati. Huwezi tu kukurupuka tu kesho na kesho kutwa basi kitakuwa sio kiwanja.
Kuna watu wanasema ukifika wakati wa uchaguzi ama mwanzo wa msimu basi kunakuwa na mambo kama haya. Ni ya kweli haya?
Uchaguzi wa timu hizi.
Wa timu hizi, uchaguzi wa viongozi wa timu na mwanzo wa msimu ndio maneno kama haya na hadi kama hizi wanajitokeza.
Unajua ndio maana nikakwambiaje? Wewe yani kwa akili ya kawaida kabisa, tukisema tu manake tuchanga hata 500 500 mashabiki wa Simba na Yanga tujenge uwanja.
Uwanja unajengwa.
Sasa ndio ukitaka kujua kwa manake janja janja zimekuwa nyingi sana. Yani viongozi wetu sometimes wanatupa maneno malaini kulingana manake na wakati ambao uliokuwepo. Wanaenda manake na upepo. Unajua sisi shida yetu mashabiki wa Simba na Yanga, sisi tunatembelea upepo. Na saizi kitu kibaya kabisa kilichokuwa kimetuharibu hii mitandao. Watu kila siku ukiingia humu unataka manake upate kitu kipya. Kwa hiyo ndio hivyo yani manake unakuta kila ukikaa viongozi wanaanza. Kama unakumbuka uongozi wa Simba ulishatuambia tarehe 27, au sio? Kadi za wanachama zitaanza kutolewa. Lakini mpaka leo hii hazijaanza kutolewa. Sio kama hazijaanza kutolewa kuwa manake ni swala ambalo manake haliwezekani au liko nje ya uwezo wao. Kuna kitu wanachokilenga. Si ushaelewa? Kuna kitu wanachokilenga. Wanataka hapo waone pap mambo yakienda hivi hivi, upepo umeelekea hapo, umeelekea huko. Utasikia sasa kadi ndio tunatoa. Kwa hiyo ujanja ujanja umekuwa mwingi sana. Viongozi waache ujanja ujanja, wanyoke hivi ili maendeleo manake yawepo kwenye klabu. Sio maendeleo manake kuwa na mataji, sio maendeleo si kumfunga Simba au Simba kumfunga Yanga, hayo sio maendeleo. Maendeleo yanatakiwa tuwe na viwanja vizuri, umeshaona, tuwe na academy za kuanzia chini huku mpaka ngazi husika. Unaona, Tuwe yani manake yani kitu kinachoitwa klabu ujue kina vitu vingi sana. Tuwe na kliniki hapa, kliniki hatuna. Umeshaona mchezaji mpaka akiumia hapa mpaka ni manake aende huko nje huko, tunaenda kutumia magharama kibao na kliniki hata wakati hapa sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuendelea manake kutibiwa hapa hapa. Tunaenda manake si South Africa, sisi tunaenda wapi si wapi. Wakati hapa pengezekanika manake kuletwa kliniki ya wachezaji hapa, wakaletwa wataalamu, wachezaji wakawa wakatibiwa hapo hapo klabuni. Tunaona kama vilabu vyenzetu vilikuwa vimeendelea huko, hawahangaiki kwenda sehemu nyingine kwenda kumtibia mchezaji. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini viongozi sio kama wajui, wanajua, ila kona kona zimekuwa nyingi sana, janja janja nyingi.
Bwana, unatoa ujumbe gani kwa wadau wa soka?
Mimi ujumbe wangu manake tusiende na upepo. Tusiende na upepo. Sio manake ni kila kitu manake kinachotoka basi na sisi tukivalia njuga. Tunakosea sana, tunalipeleka soka letu pabaya. Hivyo tu.
Ujumbe wa Simba?
Waende uwanjani wakashangilie timu yao.
Unasema?
Waende uwanjani wakashangilie timu yao leo. Maana leo mjomba na shangazi.
Ah bwana. Bwana, mimi nitakutafuta bana baada ya mchezo.
Haya, haina shida.